Alhamdulillah, sallallahu rasulillah ala alihi wa sahbihi wa baad. Sheikh Abubakar, mimi nakhatimisha katika kipindi hii hadithi nimekumbuka hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa.
Siku moja Mtume Sheikh Abubakar kaja mtu kwake mgeni, na mgeni wakati amekuja akakaa muda siku tatu, na Mtume kamkirimu sana huyu mgeni, kampa chakula kila kitu. Wakati mgeni huyu atakuondoka, Mtume akamwambia, niulize yoyote unataka, mimi niko tayari, yoyote unataka atakupa. Yeye hajaomba mtu, lakini Mtume kampa chance, kanza fursa.
Kampa chance, omba chochote nitakupatia.
Na sasa mimi nataka mbuzi sungabi, mke wangu wakamue, nibe ngamia mbili, moja mimi napanda ngamia kama gari siku ile. Yaani kaomba ngamia na mbuzi tu. Mtume akakasirika sana. Mtume akamwambia sahaba, wasahaba wengine wapo, ajaztum an takunu mithla ajuz bani Israil, je, mshinda hata kuwa kama bibi kizee ya Bani Israil? Masahaba wameuliza, bibi kizee wa Bani Israil kwa nani huyu? Mtume ameanza kutoa historia, akamwambia sallallahu alaihi wasallam, unajua watu Bani Israil wameenda Misri wakati Sayyidina Yusuf alayhi salam ndugu zake wamemuuza, wamemtupa ndani ya kisima na watu wamemkota, wameuza katika soko ya Misri, Egypt, kama mtumwa, na waziri kanunua.
Ndio.
Tunajua story yote ambaye mke wake ataka afanye naye uchafu, kakataa, mtengeneze mazingira, mweka jela.
Ndio. Ndio.
Baadaye Allah amethibitisha yeye hahusiki. Baadaye katika ile serikali ya Misri, Sayyidina Yusuf alayhi salam alikuwa waziri, na imetokea ni njaa na mvua hamna. Sasa watu wanaishi Palestina area ile wanakuja
Kuchukua chakula.
lana Yusuf kaota akatafsiri ndoto ya mfalme huyu, kamwambia itakuja miaka kadha ambaye njaa, ukame, ficheni.
Ndio, ndio Sheikh.
Mwaka kwanza inakuja neema, mvua. Sasa matunda hii ficheni sehemu, usichezeni ovyo. Baada hii itakuja miaka mingine 7 ni njaa kabisa. Sasa hao wameweka katika store chakula nyingi sana, kwa tafsiri ya ndoto ya mfalme ambaye katafsiri Sayyidina Yusuf alayhi wa nabii salam.
Ndio.
Sasa watu yuko pembeni jirani wote wapata njaa, wamekuja kununua kwao bidhaa na Rashid.
Ndio.
Katika wote wamekuja ndugu ya Yusuf wamekuja. Sasa mimi nakusudia baadaye Yusuf karuzumia watoto wake, Benyamin mdogo wake, baadaye babake mamake amekuja Misri kamkaribisha. So yeye waziri.
Ndio.
Baada kuhama kule Egypt, Misri, alafu Sayyidina Yusuf amekufa alayhi salam, amekufa, amezikwa kule.
Pale pale Misri.
Sasa amekuja wanabii wote, na Allah subhanahu wa ta'ala aweka wazi katika nabii wengi imetoka katika Bani Israili.
Sawa.
Wao wamekadhibisha nabii mwingine, amemuua mwingine, amesema hivi Daud, Suleimani, Musa, Yusuf, Yaqub, Ishaq, hao wote Ibrahim katika familia, lakini ni Bani Israil, kizazi au mtoto wa Israil ilikuwa jina imetoka katika Yaqub alayhi salam. Yaqub ana jina mbili, Yaqub na Israil.
Ndio Sheikh.
Hata Qur'ani Mungu ametaja katika sura An-Nisa, anasema illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabla an tunzila at-Taurah. Israili inaitwa Yaqub, ana Abdullah, mja wa Allah.
Yaqub.
Sasa mimi nakusudia Bani Israili wamekaa, wamemkaribisha Misri Yusuf alayhi salam, Sayyidina Yusuf alayhi salam. Yusuf kafa, wameishi kule mpaka wakati wa Firaun. Musa alikuwa katika kizazi Bani Israili, imezaliwa pale pale, na Firaun akamwambia mtu ukaota, amwambia tafsiri ya ndoto yako hii iko kijana, yeye ataangusha ufalme wake na kutoka Bani Israili hao. Sasa kila mwanamke Bani Israili anazaa alikuwa na mtoto wa kiume anamua.
Ndio.
Sasa Musa mamake baada ya kuzaa kamacha katika mto ile Naili, baka sio najua baka ameenda baka yeye kamlea.
Ndio Sheikh.
Sasa wakati Musa alayhi salam wa ala nabii salam wanatoka Egypt wanaenda Palestina, yote na Bani Israil.
Namkimbia Firaun.
Lana Musa anaambia Firauni, ana arsil ma'iya Bani Israil, mimi nataka nibe Bani Israil tuondoke na turudi kule Palestina. Sijui maana vizuri.
Ndio Sheikh.
Sasa kama sema Palestina, watu wengine wasielewe ni Israeli kwao ni Palestina. Sio kwa Palestina. Hii mada nyingine tuongee siku nyingine.
Inshallah, sawa.
Israeli ni Yaqub. Yaqub babake Ishaq, Ishaq ni Ibrahim. Ibrahim alayhi salam katoka katika Iraki. Lakini kule Palestina asili yake ni watu wanaitwa Al-Kananiyun.
Kanaaniyun. Sawa sawa.
Yahudi wanasema inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Kwa watu ambao majabari mavita, ilikuwa hao Kanaaniyun, ni Waarabu hao asili yao.
Ndio.
Sasa wakati wanataka kumrudisha yule Musa alayhi salam kumrudi, na Allah ameangamiza Firauni, kaona Musa anataka kwenda upande wa Baitul Maqdis, giza, njia haoni, kajua ni mambo yako sawa. Sasa mbona ina nini? Wazee wasema kweli tumesahau sisi, babu yetu Yusuf alayhi salam ametoa wasia. Nabii Yusuf akasema, mimi siku nyinyi unaondoka nchi hii unarudi Palestina, na nyinyi siku ile chukueni mwili wangu, yani mtu anafukua kaburi doka na mwili wake.
Ufukueni.
Bas Musa hajapata wahi Musa bado. Sasa nani anajua kaburi yake kwa wapi? Maana baina Yusuf na Musa miaka mingi sana.
Ndio.
Asema hatujui, ila anajua yuko bibi kizee Bani Israel, bibi kizee katika kabila wa Bani Israel, yeye peke yake anajua.
Tayeb.
Musa kamita bibi, bibi takuondoka sisi, ni njia imefunga, hatuoni njia, giza. Tumuoneshe kaburi ya Nabii Yusuf, tutoka naye mwili.
Nabii Yusuf ndio.
Anasema mimi siwezi kukuonesha kaburi,
Du, amekataa.
nikataa, ila nipe mimi guarantee, mimi naingia pepo na wewe Musa. Sasa Musa sema pepo sio, haiko katika mkono wangu mimi, yuko katika mkono wangu, mkono wa Allah, similiki mshimbo.
Mashallah.
Mimi siwezi kupa kitu ambaye guarantee ambaye siamiliki mimi wala sina uwezo wa kumiliki. Allah akamletea wahi Musa, amwambie mpe guarantee pepo atangia huyo. Sema Allah anakuambia amemuonesha, amechukua mimi naondoka naye, njia imefunguka.
Allahu akbar.
Meleza hadithi leo katika maneno yangu ya kuhitimisha. Angalia mwanamke huyu anaishi katika duniani, lakini yeye ameweka sharti pepo.
Ndio.
Na huyu sahabi ambaye mgeni wa Mtume sallam kaja kwa Mtume sallam, kaomba mambo ya dunia, ngamia nipe mbuzi mbili tatu. Wewe nabii wa Allah anakuambia uliza, sio sema nataka pepo.
Tena amepewa uliza.
Maana Mungu anasema aajistum an takunu mithla ajuz bani Israil. Na sahaba wangu anatoa hadithi na kisa ndefu hii. Leo watu asiishi duniani kama wataishi milele.
Sawa sawa.
Dunia hii asikuombanisha na mtu, usijalie kumchukia mtu, usijalie kufitinisha mtu, usijalie wewe kuishi kama unaishi milele. Fanya wema akhira ambayo sehemu ya kudumu. Sasa wakati unaomba Mungu, usiombe hela tu na mali, mpe na akhira vile vile, laana akhira yeye inabaki, wal akhiratu khairun laka min al-ula.
Sawa sawa. Ula.
Mungu anamwambia Mtume, akhira ni bora kwako kuliko dunia. Mimi sikwambii kaa kama darweshi usifanye kazi. Dunia Allah amekuleta wewe ufanye kazi, uchangamke, uishi kama watu wanaishi. Allah amekuleta uishi, na Allah amekuleta dunia hii uhuyishe litamiriha, ujenge, uishi kama Allah amekuleta. Lakini wala tansa nasibaka min dunya. Mungu anamwambia Mtume sallam, wabtaqi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, angalie lengo kubwa na kuu kwako awe ni siku akhira na amali njema, lakini wala tansa nasibaka min dunya, lakini nafasi yako ya dunia Allah amekuleta kujenga, kuishi kama watu wanaishi, usisahau.
Sawa sawa.
Ili kwa nasaha wangu, watu wasisahau dunia sema kupita, atangulize akhira, na ombe Mungu siku manane, fursa umeshapata siku manane, na wakati Mungu anakubali dua, wala kumwomba wewe nataka gari, nataka Scania 10, bora sema Mungu nataka mipepo, niridhie mimi, be hidayah mimi na mke wangu na watoto wangu, alafu omba kitu nataka na mambo ambayo wewe unataka.
Sawa sawa.
Kumbuka siku moja katika haji watu wanasema ni anaomba dua, umeelewa?
Ndio.
Omba dua yeye anachukua anahifadhi Qur'ani tu, lakini kasoma dua Sheikh Abubakar anasema rabbi inni wada'tuha untha wa laysa dhakara kal untha, e Mungu mimi mzaa mtoto wa kike sio kama wa kiume. Sasa wewe unaomba Mungu, yeye hajui dua Kiarabu. Halafu hii dua sio dua mwanamke amezaa, wewe amezaa saa ngapi? Sasa eti Mungu mimi nimezaa Lakini nimezaa wa kike, ilikuwa mimi natamani wa kiume, wa kike na wa kiume haiko sawa.
Hawako sawa.
Si huyu kwa ajili Maryam alayhi salam mamake Yohana ilikuwa amezaa.
Ndio.
Sijui maneno hii yani dua sio dua, sio kila dua Qur'an unachukua dua ambayo inaenda na mazingira ujue.
Ndio Sheikh. Yeye anaisoma akidhani ni dua.
Kama hujui Kiarabu soma Kiswahili hata. Sasa mtu asema mimi nimezaa, amezaa saa ngapi?
Sawa sawa.
Mwanaume anazaa saa ngapi? Wallahu a'lam.
Subhana.
Allahumma nas'aluka an tahfaz hadhihi bilad Tanzania.
Amin, amin.
اللهم أدم علينا نعمة الأمن والأمان. اللهم اجعل هذه الانتخابات تمر بسلام.
Amin. Amin.
من أراد أن يزعزع أمنها اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك.
Amin.
اللهم احفظ رئيس tanzania سامية صلوح حسن واحفظها بحفظك يا حفيظ، واجعل لها بطانة صالحة أبعد عنها البطانة الطالحة.
Amin. Amin.
اللهم خذ بنصيحتها لما تحبه وترضاها، وأدر الخير على يديها للعباد والبلاد رب العالمين.
Amin.
اللهم غزر أمطارنا ورخص أسعارنا ووفق حكامنا لما تحبه وترضاه.
Amin.
اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اغفر لوالدينا ووالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، اشف مرضانا وعاف مبتلانا ورد غائبنا واهدي ضالنا.
Amin. Amin.
اللهم نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين.
Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.